Kwa mganga kweli nimeshaenda. Si unajua mimi Mwafrika bwana, siache asili yangu. Kuchungulia lazima. Mimi nilienda mara moja tu kwa nia ya kumdhibiti Baba Juma. Mwanamke wengi tunaenda kwa waganga kumloga yule mtu ambaye unampenda. Mwanaume ambaye umpendi huwezi kumhangaikia hata siku moja.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na mamake na Latifa hapa, mke wa Baba Juma huyo. Mama, kwanza hali yako bwana?
Ah, safi.
Hongera kwanza na maisha.
Ah, nashukuru.
Mama mjanja mjanja sana. Wewe mama, wewe mama kiboko.
Kawaida tu.
Hivi katika maisha yako umewahi kwenda kwa mganga?
Kiukweli yani mimi napendaga niwe muwazi. Kwa mganga kweli nimeshaenda. Si unajua mimi Mwafrika bwana, siache asili yangu. Kuchungulia lazima.
Nini biashara?
Amna, mimi nilienda kwa mganga kiukweli yani. Mimi nilienda mara moja tu kwa nia ya kumdhibiti Baba Juma.
Sasa hivi au miaka ya zamani kidogo?
Nilienda muda huko.
Kulikuwa na nini, labda kulikuwa na changamoto gani mpaka mkafikishana sehemu ya kwenda mpaka kwa mganga?
Ah, yani ilitokea tu, tunajua wanawake sisi tukikaa tunashauriana vitu vya ajabu ajabu. Kwa kuna mwenzangu aliniambia mimi mume wangu katulia na nisikiliza, nachotaka mimi ndo anachofanya nini na nini. Kwa mambo mengi. Kwa na mimi akaniunganisha na mimi nikaenda kwa babu yake.
Kaenda ukacheki.
Nikacheki, nikapewa dawa pale, nikamwekea kwenye chakula, kwenye maji ya kuoga.
Waganga wanakuaga bwana na masharti fulani hivi, fanya hivi, sijui kitu fulani usifanye, kafanyie mlangoni, fanye jua linapochomoza. Ulipewa masharti gani?
Mimi kiukweli sikupewa masharti. Tena niliambiwa dawa ya chakula nile naye kabisa.
Hata wewe ile.
Ndio dawa inavyosui. Mtu anakuambia eti dawa ya chakula wewe mwenyewe usile, huo ni uongo kwa sababu mwanaume pia anaweza akashtukia hiyo issue kama hiyo. Haiwezekani wewe ukapika chakula ukamwambia mwenzako mimi sili. Mwanaume mwingine chakula hawezi kula. Kwa lazima naye unakula kwa sababu manuio ni ya mtu mmoja tu. Kwa kile chakula anaweza sio mimi, hata mtu yote anaweza akala.
Kumbe ndo waganga bwana wanakuwaga wajanja wajanja sana. Hiyo kula labda sasa ndo ulipewa dawa na wewe umpende mwenzio na mwenzako ile dawa akupende wewe, ndo maana mwachane.
Amna, yani ni hivi unaposema unaenda ndio kwa mganga. Kwa mganga mwanamke unaenda kumtengeneza mtu, lakini huwezi ukamtengeneza mtu ambaye pia kwa sababu humpendi. Yaani unaenda umtengeneze mtu ambaye unampenda. Kwa sababu pia hata mwenyewe mganga mwenyewe pia anakwambia so unamfanyia hivi mwenzio afu mwisho wa siku unafanya nini? Unamdharau, unamuacha. Mwenyewe pia anakusisitiza hilo jambo. Kama kweli unampenda na unataka awe wako, mimi nakupa ruksa ukafanye. Lakini kama unamtengeneza mwenzio mwisho wa siku unamuona kama mpumbavu, unamuacha. Hicho mwenyewe pia hataki, anakusisitizia sana hilo jambo.
Mpenzi mtazamaji, jambo jipya ili kwamba wanawake wanaendaga kumloga mwanaume wanayempenda. Hebu Mama Latifa rudia kwanza. Mwanamke anaenda kumloga?
Mwanamke wengi tunaenda kwa waganga kumloga yule mtu ambaye unampenda. Mwanaume ambaye umpendi huwezi kumhangaikia hata siku moja. Yaani ukimwona mwanamke anatoka anaenda kwa mganga, mimi namhitaji mtu fulani, hujue kwenye moyo wake anampenda, anataka awe wake. Yaani asikukuruke, awe wa kwake. Kwa hiyo anaenda kumdhibiti, asichopoke kwengine, asione mtu mwingine, amuone yeye tu.
Sasa amuone yeye tu manake awe zoba.
Yaani amuone yeye na maana yake yani hataki muona mwanamke mwingine. Hasiwe na tamaa na mwana. Yaani kimuona mwanamke barabarani anamuona kama mamake mzazi.
Lakini kuna maneno hapa katikati, mwanaume akiwa labda anafanya vitu fulani wanavyoendana sana na mke wake, anaitwa mume bwege, mwanaume zoba, amerogwa, na mwanamke wake wa ndani unakuta naye kidogo anamdharau. Kwani nyinyi mnapendaga vitu gani?
Ah, sasa hiyo ni wanawake wengine upofu wao wa akili, kwa sababu utamkuta mwanamke mwingine kweli anaenda anamloga mwanaume. Yule mwanaume akishakaa kwenye levu sasa anaanza kumnyanyasa. Anamuona mjinga, ana bwana unanisumbua sio, anamnyanyasa, mara mfulishe miguo, anamuona mwenzie kama zoba. Alafu katika madawa za mapenzi hiyo issue ifanye nini? Haitakiwi yani kiukweli. Huo unakuwa unyanyasaji kwa sababu ushamdhibiti mwenzio, akili yake yote inakuwaza yeye muda wote. Kwa nini wewe usimhendo?
Sawa, wanawake mnapendaga wanaume wa aina gani? Wale mazoba, mwanaume akitoka tu kazini nyumbani, wengine wanasemaga mwanaume wa kuboa kwa sababu akitoka tu kazini nyumbani kila kitu unachosema na kusikiliza, au wanaume wajanja alafu wabishi, umwambie hiki amerukia huku, mara yupo na hivi amefanya hivi, mara arudi usiku, mara arudi asubuhi.
Yaani kiukweli wanawake kama wanawake tunapenda mwanaume ambaye anakusikiliza na anayekujali. Yaani unapomwambia mimi sasa hivi mume wangu nina shida na kitu fulani, hata kama hana atakwambia mke wangu leo sina, au mpenzi wangu mimi leo sina, nakutafutia siku fulani nitakupatia. Na anakujali. Unajua wanawake sisi tunapenda sana kujaliwa. Utakuta mwanamume hata kama hana pesa, lakini vile anavyokuhendo tu, Anakukujali, anakusikiliza, anakukea unapoumwa, unapokuwa na tatizo. Unaona, yani ndio hicho kitu ambacho tunakipenda. Kwa mwanaume hata kama hana hela, kwa vile anavyokuwa na wewe, yani unaliona balesa yenyewe unamuona fala yani.
Sasa kwa nini watu wanatokaga kwenye mapenzi? Unakuta labda mwanaume fulani anampenda sana mwanamke, afu yule mwanamke anakuja anamwacha anaenda kwa jamaa ambaye unakuta yeye mwanamke ndo anamtaka yule mwanaume, afu yule mwanaume unakuta chenga chenga nyingi, ana wanawake kibao, lakini anakwepa wa yule ambaye anamjali mwanamke.
Sasa hapo unakujaje? Yule mwanamke kapenda. Unajua wanawake tukipenda tunakuwaga pumbavu. Yani mwanamke unaweza kukaa na mwanaume wako hivi ndani. Asilimia nyingi, kwa mfano ndoa za zamani watu wengi walikuwa wanaishi tu, mtu labda anaambiwa huyu mwanaume wako kaishi naye tu, ndio tushasema sisi kama wazazi ubidi uolewe nao. Kwa hiyo yule mwanamke utakuta anaishi na yule mwanaume hajampenda. Kwa hiyo utakuta kuna mwanaume mwingine analipenda tu mbugira mbugira hata alieleweki. Unaona, huyu anamhudumia kwa kila kitu na anayempenda kabisa, unajua kabisa yule kaka jamani anampenda yule dada, ila yule dada ana dhambi. Hivi unajua mpaka wanawake sisi wenyewe tunachukua na wake zetu. Wallahi vile mimi nakwambia kitu kama hicho. Utakuta kuna mwanaume fulani anampenda ule mwanamke wake mpaka wewe mwenyewe mtu wa pili huku unatamani mimi mwanaume wangu angekuwa ananijali kama huyu kaka anavyomjali mume wake, mke wake. Lakini ndio hivyo, afu ule mwanamke mwenyewe sasa anakuta vile vitu fanya ajali, unasema hii jamani yule dada ana dhambi, mwanaume atake nini kwa ule mume wake? Anachotaka anapewa, lakini yule dada hatosheki. Yaani unatamani yale maisha anayoishi mwenzio unaye uyapate, mwanaume wako akufanyie kama vile. Kwa sasa utakuta janamke kama hilo ndio linakuta linapotea, linaenda kwa msela msela ambaye amjali janaume na janamke mingi, analizika kupanga foleni. Kwa analizika yani.
Okay, Mama Latifa, kwa sababu tunapiga story, hebu tupe story kidogo wewe na Baba Juma na Baba Latifa. Mlikutanaje na kipindi hicho vipi? Ulichaguaje ukachagua huko labda ukaacha na wengine, kwa sababu najua tu lazima kwa sura hii watu walikuwepo wengine.
Ni kweli kipindi cha nyuma bwana kulikuwa na foleni kubwa. Unajua mi baby face. Nazeeka na utamu wangu unajua Na kasura fulani hiki cha marehemu baba. Watu wanasema sura ya baba, mimi sura ya babangu mzuri, si unajua? Yaani mimi Baba Juma kiukweli yani. Baba Juma alikuwa msela msela sana. Lakini japokuwa na usela wake, yule mvulana mimi alionyesha kunipenda yani kitambo. Unajua saa nyingine hata naweza labda anachota maji, utakuta anakwambia wewe jaza, mimi nakusaidia mpaka karibu na kwenu pale, mimi nakuachia. Yaani ni ule mtu ambaye hata una shida na kitu. Unaona, afu hata akinikuta mimi nagombana na wasichana wenzangu, Baba Juma anapambana anawatia mabuti. Unaona, kwa hiyo mimi mwenyewe yani kuna vitu vingi sana vimenishawishi mpaka nikawa naye mpaka tukafikia hatua ya kufunga ndoa yani. Yaani mambo mengi sana mzee amenifanyia kiukweli yani.
Kulikuwa kuna wengine labda ukilinganisha na Baba Juma ikawaje apate bahati Baba Juma?
Baba Juma kwanza mimi nilimpenda kitu fulani. Unajua zamani sisi tunapenda sana mwanaume msela. Yaani ukiwa mdada afu una bwana msela, yani wewe sio mtu. Unajua ule msela shati yake keka begani nini, yani ambiliki, si unajua? Sasa wewe ndio mtaani, wewe ndio unajiona topo. Unaona, afu watu wengine hata ukienda kwenye shughuli hamna mtu anakuzingua na anakubambia nyuma akatoa kucheza. Yaani msela kakaa pembeni anakuangalia tu. Nani asogelee pale? Anasogelea pale anapigwa mtama kimoja mbuzi basi. Kwa sasa yale maisha mimi mwenyewe pia nilikuwa najiamini yani. Naenda sehemu naanzisha ugomvi kwa dada zangu. Alafu namwambia mzee yupo.
Unajua unataji.
Kwa hiyo sasa utashangaa vijana ya siku hizi inajaza michawa wa maana hakuna, lakini kipindi chetu sisi unakuwa na bwana unajua una tagi huko nyuma, nikilianzisha sehemu yoyote. Sipingwi yani. Mzee anaharibu.
Mi najua labda vile mtu anakuwa na kundi lake, ana hela na watu wake wale kama machawa machawa hivi kibao, labda wale ndo mnawakubali sana.
Machawa hana lolote. Wale kwenye ugomvi wanakimbia wale. Machawa anataka hela. Lakini enzi zetu sisi msela anashazilawezia huko nyuma. Itakuwaje bwana shemu alikopo anaita mlamu, mlamu wangu hawezi kufanywa hivi. Yani mtaa mzima unafungwa.
Mlamu.
Mlamu. Mlamu.
Mwache mlamu ateseke.
Mlamu atatesekaje bwana, sisi wenyewe tupo bwana. Huo yani hiyo huo anakwambia huo unyonge. Unaona? Lakini sasa hivi utakuta jana ume lina michawa kibao, hana hata maana. Akipata tatizo wanamkimbia wote.
Wanatoroka.
Kwa mimi baba Latifa alikuwa kama bodyguard wangu yani nyuma. Kwa anajua hata nikipigwa na vibaka mtu kanikabaloba. Kwanza nani kanikabaloba mtaani? Utawala huko brigedia.
Yupo yani manyota huko nyuma upala. Yani ule upala toka mwanzo. Yaani hicho kitu kimoja namkubali sana. Yaani na vitu vingi yani Baba Latifa. Kwa maana ndo naenda nyuma, naenda mbele lakini nasema hapana. Huyu mwanaume kusema kweli nimetoka naye mbali mno. Kuna wengine wasema mimi nimemloga. Yaani watu wanaongelea mengi sana. Kwa hiyo vitu vingi yani. Alafu pia vile vile Baba Juma ambayo kitu kimoja ananikubali. Mimi bwana katika maisha mimi napenda sana maendeleo. Kwa sababu mimi nina watoto. Kwa hiyo Baba Juma anachonipendea mimi namwambia mume wangu umerudi kazini labda na shilingi 3000. Hebu tule 1000, 2000 tuweke. Ndio maisha, ndio maana mpaka sasa hivi tuna vijumba jumba vingi, tuna mashamba. Kwa hiyo yani sio yule mwanamke ambaye ndio nafanya ana mambo ya starehe, kuvaa kupo. Unajua bia zipo zinazidi kutoka kila wakati. Mara sijui Serengeti Light, mara sijui nini, yani mambo kibao. Unaona? Kwa sasa hivi yani mwanamume yote anampenda mwanamke yule wa future. Wewe unakaa na mwanaume hata siku moja hujamwambia baby kiwanja, kuna kiwanja sehemu fulani kinauzwa. Mwanaume yenyewe sana kuona wewe maana wewe una kazi ya kumwambia tu baa gani imefunguliwa mpya. Mwanaume hawezi kuishi na mwanamke wa namna hiyo hata siku moja. Wewe una kazi ya kumwambia leo Twanga Pepeta anapiga baa fulani, sijui kitambaa cheupe, sijui wapi, sijui wapi kwetu pazuri. Mwanaume yoyote anataka mwanamke mwenye maendeleo. Baby kuna site fulani inauzwa, baby kuna sehemu fulani kuna mashamba, huyo ndo mwanamke. Kwa Baba Juma hapa ana vitu vingi.
Umewahi kumkosea hivi ukabahatika kupata mtama ule kimo cha mbuzi?
Yani mimi na Baba Latifa kiukweli, yani maisha yetu ya hivyo yani. Yani sisi tunanyukana, afu maisha yanaendelea. Afu kama hatujapigana.
Umewahi kukuta na msela? Live hivi labda unaongea na msela hivi akamaini.
Kuna siku moja nilikuta kuna mtu nilikuwa naongea naye, yeye hajauliza. Kakata kafunua afu kaniweka begani, tukaenda nyumbani. Ukifika nyumbani kule unatulizwa vitasa vyako, ukiamka aka Hataki maelezo mengi.
Hataki maelezo mengi.
Sasa akishakuona vile umelala unaumwa, basi anatoka nje huko, akirudi mara akakuletea hichi. Siku hiyo atapika, atakufanyia kila kazi, anakubembeleza, akakupiga, lakini mwenyewe anakuonea huruma, atakununulia kanga mpya. Nakumbuka kuna kipindi alinipiga mpaka akanipasua. Kesho yake akaniambia basi inabidi tusafiri, akanipeleka nyumbani kwetu Tanga. Tukaenda kule na hatujafika nyumbani tukafikia hoteli. Yaani kuna vitu fulani hivi. Kosa nyingine pia anaponipiga pia nahisi naweza tukasema hata kama kasimu kangu kabovu anipige tu, ananibadilishia. Kwa hiyo hivyo ndio maana naishi na Baba Latifa mpaka leo tunazeeka hapo.
Maisha yenu.
Yani hayo ndio maisha yetu yani kiujumla. Tumeaso sana na huyu bwana Upala.
Mtu akiwaona anakadiria tu kwamba bwana labda hawa na kwa sababu huyu kafanya hivi, hawa watu itakiwa waachane. Kuna watu wanahukumu haraka haraka, labda mwanamke huyu kamfanyia hivi mumeo, inatakiwa waachane. Anaona tofauti hii inakuwaje?
Unajua wanawake wengi na wanaume wengi wanashindwa kutofautisha. Kumwacha mtu huwezi ukakurupuka tu. Unaweza hasira yako ikakupelekea ukamwacha mwanamke baadaye afu ukagundua umeacha kitu kimoja cha muhimu sana katika maisha yako unakipoteza hivi hivi. Kwa Baba Latifa mara nyingi yeye anaangaliaga. Baba Latifa kwanza sio mtu wa kuchukuaga maamuzi hivi hivi. Ukiona kabisa yani ujue kakukuta end yani kakukuta kabisa hivi. Yule ndo hapo hapo. Yani maamuzi yake no stop. Lakini we uende ubwatuke, we hata umfanyeje mwanzo hata ajali.
Hana tabia zile za kununa nuna, ukimkosea na nuna siku nzima akuongelesha, muongelesha.
Yani yule atanuna mwisho wa siku anakuchana. Anakwambia mimi bwana Mama Latifa tabia yako mimi sijaipenda.
Ile ya kuzilazila.
Ana hiyo. Kwa umenifanyia hichi, umenifanyia hichi, basi mume wangu ni kweli nimekukosea, naomba unisamee. Kwa mimi mara nyingi pia na Baba Latifa ndio maana mwenyewe ananijua kwa sababu mimi napenda sana kujishusha. Napomuona mume wangu kapanda, mwanamke lazima ushuke, ujue. Afu na kuona makosa yangu. Mimi napenda sana kujigundua makosa yangu. Na ndio maana na hicho ndio maana mpaka leo niko na Baba Latifa. Mimi napenda sana yani napojua sasa hivi nakaa kwanza naangalia ubongo wangu, akili nasema kweli hapa sasa hivi nimekosea. Mume wangu ni kweli sasa hivi nimekukosea, nimefanya hichi na hichi, naomba nisamee.
Kuna wanaume wanakuwa na zile tabia za kuzilazila sana, zile kidogo tu kazila, kidogo tu kasusa.
Sasa mwanaume wa namna hiyo ndio maana nyumba nyingi sasa hivi watu wengi wanaachana kwa tabia hiyo. Wewe janaume limetoka huko limesikia maneno ndani linanuna, wengine hata hela ya kula waache. Sasa unategemea mwezi atakula wapi? Si ndio namshawishi tena akadange akuletee hela ya kula. Tabia kununa nuna wanaume kwanza, mwanaume hutaki kununa. Kama mke wako kakuuzi, unamwambia mama fulani, bwana mimi ulichonifanyia sijakipenda. Sawa mume wangu nimekukosea, naomba tusamehe, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na mnaposema ugomvi mmeshaomba na msamaha. Tena kinyongo kisifanye nini? Kisiwepo. Lakini utakuta mwanamume mwingine unamuomba kweli msamaha, anakwambia nimekusamehe, lakini kisirani chake hakitoi.
Kidogo tu kakumbushia wewe ulifanya hivi.
Umenifanyia hivi. Sasa mambo sio, tunaendelea mbele, usitaki kukumbusha nyuma. Kwa sababu kila mtu akikumbuka historia yake ya nyuma, ina maana maisha hamna tena. Kuna kuwa na visasi. Sasa hayo sio maisha.
Hebu ongea na wanao kidogo wa kiume wajue jinsi gani ya kumwendo mwanamke, yani kwa sababu siku hizi watoto wanaitwa malio malio, wanatuzwa tuzo, wanalelewa lelewa, wanapenda sana kulelewa, wanazila. Wana wapenzi wao wamefunga ndoa siku mbili tatu, yeye kazi yake kuzilazila tu. Sijui nini.
Mimi ninachowaambia wana, yaani vijana wengi sasa hivi kwanza mnabugi. Mwanaume huanuni. Kiukweli yani. Sasa wewe unaponuna, basi ukinuna unune basi mpaka kwa bosi wako, mnunie bosi wako kama kweli mnunaji, alafu uone nini kitatokea. Wewe umekasirishwa na bosi unakuja kununia mimi mkeo, inahusiana na nini sasa? Kidogo umesusa, kidogo umesusa. Haya wewe ususe na mimi nikisusa. Alafu mimi kuna kitu kimoja, labda ndugu mtangazaji, labda nikwambie siri yangu mimi na Baba Juma. Yaani sisi tutanuniana, lakini ikishafika usiku, sisi ugomvi hamna kwetu yani.
Kuna watoto wale wa kike wanakataga nao na kupika. Unakuta mwanaume amekosea kitu fulani, hataki kupika, hataki ulale naye hivi.
Huo ni wajibu wangu. Mimi nataka nimekasirika nitampikia mume wangu. Alafu ikishafikaga usiku kwanza, mimi ugomvi sina. Usiku na mume wangu namnuniaje sasa? Nalala naye kitanda kimoja, tunanunaje sasa hapo? Yaani hapo tunalala tu kiukweli. Asubuhi tukiamua kununiana na ugomvi ushaisha, mkishalala tu. Ndio maana mnaambiwaje, yani hata katika dini wanasema ndani ya ndoa mumalize maugomvi yenu kabla mjapanda kitandani. Kwa hiyo mkiingia kitandani mnaingia katika wakati mwingine. Kwa sababu ule mimi ni mume wangu wa ndoa, nakuwa na hasira na vitu vingine. Katika upande mwingine pia najichumia mimi dhambi. Unaona? Hata kama nimenuna, lakini kwa mume wangu kwenye kitanda yani hapana, huo ugomvi hakuna.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni, ongea kwanza na watu ambao wao wanatamani muachane na Baba Juma, wengine sio tu wanatamani, wanaomba kabisa Baba Juma akuache kwa sababu akuache wanamuita bwege. Ongea nao kidogo, kwa nini hamwezi kuachana kirahisi tunapomaliza?
Yaani mimi ninachowaambia tu, yani katika maisha usikae ukawaza kama mimi na Baba Juma tutakuja kuachana. Mimi Baba Juma siwezi kuachana naye kwa sababu Baba Juma ana kitu kwangu na mimi nina kitu kwake. Na pia mimi ni mtu wa muhimu sana katika maisha yake. Wewe unaumuita bwege, utamuita bwege wewe, lakini sio kwangu mimi. Mimi hamna mtu ninayemheshimu kama mume wangu. Alafu nampenda sana mume wangu kuliko kitu chochote. Na ndio maana naenda narudi nyuma. Huyu ni mume wangu. Kwa hiyo wewe unavyotegemea eti mimi na Baba Juma tuachane, yaani ndugu yangu kiukweli mimi naona kama unachelewa. Alafu Baba Juma sio bwege na wala hata sijamroga. Mwenyewe anakuambia kabisa sijamroga. Mimi sijamroga. Wana marogo Baba Juma. Wazimu wake tu juu yangu, tunapendana basi.
Naangaliaga vile unavyomuita kichwa container, unajua labda dharau.
Wala sio dharau, anapenda sana ule mwanaume.
Utani.
Afu ninavyomwambia, unajua Baba Juma Mluguru. Yaani asili ya Waluguru anapenda sifa. Kwa Baba Juma yani ukituliza tuliza mzuri unaona raha maisha yake. Mume wangu nakupenda, angalia bichwa lako, basi ndio anavyopenda vile. Kwa sasa mtu ukishamjulia upati naye shida, ndio maana anaishi naye.
Mwenzako akajua pale unaponda, yani unachukia.
Anapenda mwenyewe bichwa kontena yangu ndo anapenda, afu ukiwa unafanya hivyo afu unalipapasa basi we anasikia raha sana yule baba. Kwa mimi nishamjulia yule kuku wangu.
Okay, Mama Latifa, asante kwa muda wako.
Haya.